Huu msikiti hauwezi kuwa na watu 32 tu, una watu takriban 1000, na wengi wa wazazi wetu wameshaenda mbele ya haki. Kwani wazazi wetu kule nyuma walikuwa wagombani? Mbona walikuwa hawajafikishana mahakamani? Wanamaliza kwenye vikao. Kwa nini hao wanashindwa kumaliza mambo kwenye vikao? Ina maana hawa shetani kaisha wapanda kichwani, hawataki kusikia la mtu yoyote. Katika mazingira haya tulikuwa tunaiomba serikali iwaache waumini wa msikiti huu. Hao hao wazee wanaogombana ndio walimpeleka Sheikh Hamza Arabuni akasome aje awe imamu wa msikiti huu. Leo Hamza sio mwanabodi wala sio muumini sajiliwa katika msikiti huu, na anatuswalisha hapa kila Ijumaa, ibada zote anaendesha Sheikh Hamza.
Nategemea kuwa ni muumini wa hapa msikiti wa Ijumaa, lakini kulingana na migogoro inayoendelea hapa toka iliyoanza, mahitaji mengi yanakuwa hayaendi kiusahihi. Watu kwa tunapata huduma ya wamama wajane, yatima, wagonjwa, lakini toka vurugu zimeanzaanza hakuna huduma, hakuna kitu kinachoendelea. Kwa hiyo tunaathirika sana. Ninaomba waandishi wa habari tufikisheni kwa Mama Samia, watusaidie serikali kwa ujumla katika hili, isiweze kutokea vurugu yoyote, tuwe wamoja. Sisi tunaomba tuwe wamoja na hawa wenzetu ambao wenyewe ni wachache, lakini wanataka kuwa wenyewe kama wenyewe. Kwa hiyo naiomba serikali, Mama Samia aweze kutusaidia.
Mimi kama muumini na masikitiko yangu mengi sana juu ya msikiti wetu. Msikiti kwa sasa, msikiti umedumaa. Msikiti kama msikiti sisi ni sehemu ya ofisi, haitoi huduma kama tunavyopaswa. Tunao mayatima, tunao wajane, tunao wagonjwa, tunao watu wenye shida mbalimbali. Kwa sasa msikiti hauhudumii kama ilivyokuwa ikiwahudumia waumini zamani. Sababu ni nini? Sababu ni gogoro ambalo linaendelea kwenye msikiti wetu huu ambao tukiutegemea jiji la Mwanza. Huko zamani kulikuwa hakuna msikiti wa kusali Ijumaa isipokuwa ni msikiti huu. Watu wote tunatoka huko, watu wa Igogo, Mkuyuni, sijui Buhongwa, sijui Nyakato, Pasiansi, wote tunakuja kusali hapa tukitegemea ndio huu msikiti mama ambao utatusaidia shida zetu, na kweli huko nyuma umetusaidia, lakini kwa sasa maendeleo haya yamekwama, waumini tunapata shida. Tunawaomba wale wachache wenye madhumuni ambayo sio mazuri, watu 32 wakidai kwamba wao ndio waumini tu sajiliwa, watu hao hawatutendei haki.
Katika kesi hiyo upande mmoja wapo wadai wa kesi ambao ni Abdalla Amini, Sherali Huseni, Khalid Abdalla, Idirisa Abdalla, Omari Mbaramwezi, Ibrahim Sherali. Hao wako upande mmoja, na upande wa wadaiwa katika kesi hii wapo Alhaji Maruzuku Magongo, Abdul Hakim Abedi, Sheikh Hamza Mansuri na Abdillahi Bajuberi. Hizi pande mbili ndio pande ambazo ziko mahakamani wakirumbana dhidi ya msikiti mkuu wa Ijumaa wa Mwanza. Watu hao wamekuwa wakivutana mahakamani tangu mwaka 2017 na hadi sasa hawajafikia tamati. Yaani unaona jinsi ambavyo wamechukua muda mrefu toka 2017 wanavutana kesi, huyu akienda huku, huyu anaenda huku, huyu akienda huku, akienda huku, mpaka sasa hivi tunaoongea na nyinyi waandishi wa habari, sisi kama waumini bado harakati hizi za wao kuvutana kule mahakamani zinaendelea. Sisi waumini waandikishwa ambao Baraza Kuu la Waislamu ndio liliosimamia usajili wetu uliofanyika mara mbili. Mara ya kwanza ulifanyika mwaka 2022, lakini ukarudiwa tena mwaka 2024. Kwa maana hiyo sisi waumini kama 200 tunawakilisha masilahi ya waumini wote wa msikiti wa Ijumaa. Na huu msikiti takriban wapo waumini zaidi ya 1000, zaidi ya 1000. Lakini sisi 200 tumekuwa tukiwakilisha hawa wenzetu katika masuala mbalimbali.